Maana mmenifuatilia muda mrefu sana na nimewaona. Mnataka nini? Mbona mimi siwafahamu?
Sisi hatujaja kufuata wewe. Tumekuja kumfuata huyu hapa mtoto.
Mtoto?
Ndio.
Kwani huyu mtoto mna mahusiano naye gani? Kwani mnamfahamu?
Kama alivyosema mwenzangu, maelekezo yabadiliki, tunamhitaji mtoto.
Sikilizeni. Mimi siwajui na siwezi kuwapatia huyu mtoto kama mwezi kujitambulisha vizuri.
Hatucheki na wote, tunamhitaji mtoto.
Eti unawafahamu hao? Huyu mtoto siwezi kuwapatia mpaka mjitambulishe vizuri.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Kuna nini hapa?
Afande, hawa watu mimi siwajui. Walikuwa wanatufuatilia nyuma nyuma muda mrefu sana. Eti wanamtaka huyu mtoto.
Hao watu nawafahamu.
Hapana, mimi siwafahamu.
Sasa hapa kuna haja ya kufanya upelelezi. Hebu tuendeni. Haya, tuondoke.
Vipi? Mbona kama upo sawa?
Ni kweli baby, sipo sawa. Ujue kuna sehemu tumetoka hivi huko chini, mtaa wa Mamba. Nilikuwa mimi na yule mtoto yule. Tulivamiwa na vijana wawili njiani. Wakasema wanamhitaji yule mtoto yule. Nilipouliza nyewe ni wakina nani na mna shida gani na huyu mtoto, hawajataka kusema. Lakini cha ajabu akawa ameng'ang'ania sana kumchukua yule mtoto. Sasa mimi nikawagomea kuwapa yule mtoto. Kwa hiyo tukapigana nao sana sana. Mwisho wa siku yule askari akaja akasaidia, ndio wakatoroka wakakimbia. Imenishangaza sana, sijajua shida ni nini. Na nilipomuuliza yule mtoto bado hajaongea chochote mpaka sasa hivi.
Yaani haya yote umeyataka mwenyewe. Sasa hebu kwanza niache. Sasa bibi si ungewaache jamani waende naye. Wewe wa nini huyo mtoto sasa kama ndugu zake? Ehe, baada ya kuja huyo mtoto walikuwa wanataka wamfanyaje? Ni kwamba wampige, wafanyaje?
Hivi baby, unajielewa kweli unachokiongea? Hao vijana mimi siwajui. Huyo mtoto tumemuuliza naye hawajui. Na ndio maana nikazuia kumchukua.
Sasa wewe umewazuia ni jamani, si ungewaachia wamchukue wewe wa nini huyu mtoto? Kwa baada ya kupigwa umeona mwenyewe. Sasa unaona mwisho siku kilichokukuta baada ya kuwazuia? Wangekuchoma kisu saizi uko wapi? Mbona unapenda kutafuta matatizo ambayo yanaweza kukwepeka?
Hasa huko unakoenda ni kwingine kabisa. Sawa? Huyu mtoto ana matatizo. Inatakiwa tukae chini tujadili tunafanyaje kuhusu huyu mtoto. Umeelewa vizuri?
Ukiona hivyo mtoto ana vitu vizito ndani yake, ndio maana haya yote yanatokea.
Lakini baby, unavyofanya sio vizuri. Unaelewa vizuri? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mwanaume na mimi ndio baba wa hii familia. Nitakaloliamua kulifanya ndio hilo nitakalolifanya. Na hautakiwi kunipinga. Wewe ni kufuata tu.
Mwanaume, unaweza kuamua chochote unachotaka mwenyewe. Sasa amua na hili, utajua jinsi gani ya kulimaliza.
Basi bwana, mimi nitapambana mwenyewe. Wewe unaamua kwenda, hamna shida. Mimi nimedhamiria kumsaidia huyo mtoto. Nitamsaidia, nitapambana mwenyewe mpaka nijue hatima ya huyo mtoto ni ipi. Kuwa na roho bwana nzuri.
Mkuu.
Niambie.
Jana nimemwona yule mtoto chini kule.
Bondeni, bondeni sehemu gani?
Maeneo ya chini kule mtaa Twiga.
Ah, mtoa twiga huko nyuma.
Nimemkuta na blaza fulani hivi. Mnene mnene. Nimekutana naye pa.
Hebu subiri kwanza. Yule jamaa mnene mnene, yule jamaa unasema mnene mnene, unamfahamu vizuri?
Hapana, simfahamu. Lakini namjua tu, yaani namfahamu kwa sura tu.
Kwa sura. Niachie hilo. Nitadili naye mwenyewe, sawa?
Sawa.
Hilo nalimaliza. Wewe endelea na shughuli zako, nitakupigia simu baadaye. Ah, endelea na shughuli zako.
Sawa.
Tutapigiana, mimi niko ndani kwanza.
Poa.
Haya.
Ah, baby. Ngoja nimchukulie maji mara moja dukani hapa.
Haya, poa.
Ah, niwakuta.
Sawa.
Yesu, mambo? Vipi? Mbona nikimbia mama? Njoo nisalimie. Njoo bana, njoo.
Jamani, kaka msubiri, unamjua huyo?
Njoo huko. Sana tu. Mtoto wangu huyo.
Kabisa?
Yeah, mtoto wa bro. Njoo, njoo. Njoo nisalimie.
Wewe baba.
Oh my God, njoo nisalimie.
Sasa mbona kuogopa?
Mimi nashangaa, hebu njoo kwanza hivi, njoo huku. Hivi wewe hebu muangalie mtoto uniangalie mimi. Hebu kapua pua.
Kabisa, ni mnafanana, ni mnafanana kabisa.
Come.
Ah, basi mchukue.
Njoo, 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 njoo. Njoo bana, twende, njoo.
Nenda. Nenda bwana.
Njoo twende nyumbani, twende, twende huko. Unakataa nini wewe?
Ah, jamaa watu wengine kung'ang'ania watu. Ah, aisee. Asante Mungu. Ah, jamani mtoto alikuwa anipi amani jamani. Asante kwa kweli Mungu.
Baby.
Eh.
Mtoto yuko wapi?
Kaja babake hapo ukachukua.
Amechukuliwa na babake.
Kaja usa anafanana naye copyright, yani kaja kakibeba mpaka kaondoka naye huko. Afadhali.
Unaona inakuwaje unampa mtu ambaye umfahamu? Una uhakika gani kama ni babake?
Jamani, hivi umeona jinsi wamefanana? Yaani wamefanana mpaka rangi, hata ungekuwa ungekataa yule ni baba yake, yani huwezi kukataa yule baba yake kabisa yule.
Yaani unazingua vibaya mno. Haya, wameelekea wapi?
Sasa mbona umepanic?
Wewe niambie wameelekea wapi?
Huko. Wameenda huko. Huyo ajabu. Yaani baada ya shukuru.
Wewe umetokea wapi? Hebu mchukue huyo. Peleka nyumbani. Sawa? Sawa. Wewe hakikisha unampeleka ndani, sawa? Haya.
Mwachie.
Hivi. Wewe ni nani?
Mimi ndio mmiliki wa huyu binti kwa sasa. Kwa hiyo wewe huwezi kwenda naye popote. Hapo ondoke naye.
Aha. Sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani.
Ah, unataka eh? Ah, mchukue kama unaweza.
Ha. Sasa ngoja nikuonyeshe. Turudi vizuri.